Jina naitwa Flora Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba, mama yake na marehemu Steven Charles Kanumba. Heri ya Christmas, heri ya mwaka mpya. Ni matumaini yangu mwaka tumeuvuka salama, tumepata kibali cha kuona 2025.
Mungu ametusaidia tumevuka salama. Tumesikia kwamba una birthday yako mwezi huu.
Namshukuru Mungu bado haijafika, itakuwa tarehe 7 mwezi huu wa kwanza, na ya marehemu Steven Charles Kanumba tarehe 8 mwezi huu wa kwanza. Tulikuwa tunafatana, lakini bado namuomba Mungu aendelee kunilinda ili anipe kibali niweze kuongeza miaka ingine.
Umesema birthday yako na marehemu Kanumba zilikuwa zinaongozana. Kwani anatimiza miaka mingapi tangu ametoka duniani?
Katoka 2012, hii 2025, miaka 13.
Hongera kwamba Mungu ameendelea kukutunza na kuwa faraja kwenye maisha yako.
Aise, namshukuru sana Mungu wangu, Mungu mwenye huruma, Mungu asiyekuwa na upendeleo. Namshukuru, ananisimamia, ananilinda, ananiongoza, na ndio maana nina furaha na amani.
Kanumba marehemu alikuwa kwenye tasnia ya uigizaji. Na wewe naona kama unajongea jongea huko mama.
Mimi Kanumba karithi kwangu. Mimi nimeigiza sana nikiwa sekondari. Kuanzia form 2 mpaka namaliza form 4. Nilikuwa naigiza na nimesomea mambo ya literature, hizi novel nimezisoma sana. Kwa hiyo hata Kanumba alikuwa akienda kuigiza akirudi, tukikaa kuangalia TV naanza kumrekebisha hivi hivi hivi.
Ukiangalia tasnia ya uigizaji kule enzi zako wakati unasoma hizo literature, novel, na sasa bado iko vile vile ama imebadilika? Na kubadilika kwake imekuwa nzuri ama inashuka thamani?
Of course sayansi na teknolojia zinabadilika. Wakati ule tulikuwa tunacheza hizi za kwenye stage. Lakini sasa hivi mtu unakuwa free, unaweza kageuka hivi ukafanya kwa hivyo. Kwa hiyo teknolojia imekuwa nzuri sana sana.
Imekuwa nzuri.
Mimi ninachowaambia ndugu zangu, wale wote waliofanya kazi na Kanumba na watakaoguswa kuhusu hili swala, naomba support yenu, naomba msaada wenu. Hata ule msaada wa mawazo ni msaada mkubwa. Kwa hiyo mimi naomba ushirikiano wenu, yeyote nitakayemfikia naomba nisikilize na nisaidie. Namba yangu ya simu ni 0717 345 231. Mimi huwa sina ubaguzi, iwe na jina isiwe na jina, mimi simu nikipigiwa napokea. Mimi sio kusema star ni na napokea mimi mwenyewe, simpi mtu mwingine apokee. Kwa hiyo naomba msiwe na wasiwasi, piga tu, iwe muda gani muda gani, ukiona sijapokea basi aidha niko mbali na simu au kuna tatizo kubwa.
Swali hili kama vile umelijibu, lakini turudie kwa yule ambaye anaanza kutazama sasa hivi. Tangu Kanumba ametoweka ni miaka mingapi sasa?
Kama nilivyokuambia, Kanumba alitoweka tarehe 7 mwezi wa 4 2012 na hii leo ni 2025. Hebu fanya hesabu mwenyewe ndugu yangu, miaka mingapi?
Kanumba ni mwanao na uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Kweli.
Pole sana mama. Na ni kitu gani unaendelea kukikumbuka kwenye maisha yako kutoka kwa kijana wako marehemu Kanumba?
Kanumba nitamkumbuka kwanza, alikuwa mwanangu wa mwisho na alikuwa ndo mwanangu pekee wa kiume. Nitakumbuka ucheshi wake, utani. Kanumba alikuwa ananitania kama mimi bibi yake. Tunataniana, tunaongea. Hicho ni kitu ambacho nakimisi, na sauti yake kila kukicha naisikia ndani ya masikio yangu. Mungu amlaze mahali pema mwanangu. Nimekuwa nikitukanwa sana na watu, Mama Kanumba analia. Ule niliwaambia hivi, nitalia mpaka naingia kaburini, na yule naye muuze aendelee tu kuchukia, lakini Kanumba ni mwanangu, nitamlilia. Uchungu wa mwana haujuae mzazi, hasa mama. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole sana mama. Hapa duniani una picha nyingi za Kanumba na sebleni kwako. Naona picha zimeenea ukutani na tabasamu lake pana kijana wa watu marehemu Kanumba. Vipi unapoziona hazikutii machungu?
Nashukuru Mungu, kama nilivyowaambia, nishajikabidhi mbele za Mungu na Yesu yuko ndani yangu. Sina cha kuambia, Na of course utasema nini? Unasema Mungu asante. Basi.
Mama, kabla ya kuagana na wewe, katika makuzi yake alikuwaje kwenye utoto wake?
Kanumba tangu zamani alikuwa anapenda ngoma mpaka nilikuwa namtania akamwambia nyie Wasukuma mnapenda mangoma ngoma. Kwa hiyo alikuwa anapenda kuimba kwaya, kucheza ngoma. Alikuwa ni mtu wa hivyo. Alikuwa hapendi mpira. Lakini kwaya, ngoma ndio ilikuwa hobi yake.
Kanumba umesema alikuwa mtoto wako wa mwisho, naamini kuna ndugu zake wengine. Pengine katika wale ndugu zake una wajukuu na waona sebleni. Kuna mjukuu ambaye anafuata nyayo zile za mjombake ama babake mdogo. Umesema wa kiume alikuwa mmoja, ni mjomba sasa. Kuna anayefuata nyayo za mjomba?
Wapo wajukuu zangu wengine hapa hawapo, lakini yupo mmoja, yupo na huyu Steve ambaye amechukua jina lake, na waona wapo wanakuja, japo bado wadogo, lakini dalili naziona.